فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, yafaa kuchukua katika mali ya msikiti kitu fulani kwa ajili ya kumsaidia imamu wa msikiti huo? Aljawab, malu lmasjidi alladhi khussisa lilmasjidi yajibu an yusrafa lilmasjidi alladhi khussisa min ajlihi. Jawabu ni kwamba mali ya msikiti ambayo imewekwa mahsusi kwa ajili ya msikiti, basi haifai kutumika isipokuwa katika njia ile ile ambayo imehusishwa mali hiyo na msikiti. Walidhalika idha kana hunaka imamun walaysa masarifu limami mimma khussisa lihadha almasjidi au min mali hadha almasjidi fainnahu la alaqata baina ma yuriduhu alimamu wa baina ma khusisa li masarifi almasjidi. Kwa maana hiyo na kwa hiyo, ikiwa mali imehusishwa wakfu huo kwa ajili ya msikiti tu, kwa maana ya kwa mambo yanayohusika na msikiti wenyewe, kanadhafati mathalan wa shirai adawatiha, kama vile masuala ya usafi na kununua vifaa vyake, wa daf'i masarifi alkahrabai, na kutoa matumizi na mahitaji ya gharama za umeme mathalan, wama yataallaqu bihi min ibqaihi ala haibatihi, na kinachofungamana na hayo katika kuiweka masjidi hiyo katika ile haiba yake na sura yake asili, basi hapo imamu hastahiki kuchukua chochote katika yale ambayo yamekhasisiwa kwa ajili ya msikiti huo. Wa amma idha kana almalu alladhi wudi'a linafaqati almasjidi au nafaqati almasjidi kana shamilan amman lam yukhassas li shay'in ma fa innahu ya'ummu kulla ma yasluhu lilmasjidi min imamin wa ghairihi. Na ama ikiwa mali hiyo haikufanyiwa umaalum, haikukhasisiwa kuwa ni kwa ajili ya kitu fulani tu katika msikiti, ikawa imewekwa katika lugha au katika njia ya ujumla kwamba mali hii ni kwa ajili ya mahitaji yote yanayohusika na huduma za msikiti, na imamu anahudumia msikiti kwa mahudhurio yake ya ibada ya sala, kwa kuzingatia nyakati za adhana na mfano hayo. Ikiwa imetajwa katika lugha ya ujumla, basi imamu naye ataingia katika mahitaji hayo katika matumizi ambayo yanahusika na mali ya msikiti. Kinachotazamwa katika masala ya wakfu ni ile sigha, ule muundo na makusudio, walmaqsidu alladhi qasadahu alwaqifu, na makusudio ambayo amekusudia yule muweka wakfu. Kwa hivyo itazamwe vizuri hivyo katika sura hizo mbili, ima itakuwa anaingia ikiwa imejumuisha mahitaji yote ya msikiti kuwa ni sehemu katika matumizi ya hiyo mali, na kama haikuhusishwa na ujumla wa hayo mambo ikaachwa katika hali ya kuwa ni hali maalum, au ikaachwa katika hali ya kuwa na hali ya ujumla. Ikiwa hali ya ujumla ataingia imamu, na ikiwa si hali ya ujumla basi imamu hatoingia katika hilo, kwa sababu hiyo ni mali ya wakfu, na wakfu unatakiwa ufanyiwe kazi kama vile ambavyo umewekwa na yule mweka wakfu. Wallahu ta'ala a'lam.